Wakristo wengi tatizo lao kubwa hawataki kujua Biblia imesema nini. Kila kitu wewe ndio Yesu Mungu ndio, lakini Yesu kafa ndio.
Wakristo wachungaji tunajua sana Biblia.
IPM sasa anachokifanya yeye anajaribu kuwarudisha Wakristo kwamba wasifatwe watu, wafatwe maandiko yanasemaje kwenye Biblia.
Biblia sio kama gazeti tu la Nipashe au Mzalendo, kwa unaweza ukasoma ukaelewa kilichoandikwa. Biblia ina kanuni zake, namna ya kufasiri maandiko.
Ngoja nikusomee kifungu hiki hapa. Kuna watu wabishi wabishi sana, nataka wafungue 22:17 Mathayo. Tusome hapa na 26:17 kitabu cha Mathayo 26:17. Hata siku ya kwanza mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwambia Yesu, wakamwambia, ni wapo utakapo tukuandalie uile
Pasaka.
Huyu Shafi ni Muislamu na IPM alikuwa kwenye Uislamu. Na ndio maana niliwahi kuambia kwenye interview fulani kwamba naomba mwaka mmoja IPM, wewe ulipoamua kuingia kwenye Ukristo, ni nani baba yako wa kiroho? Hiyo ni A. Na nani aliyekufundisha ABC ya Ukristo? Na kwa muda gani? Na ulielewa kiwango gani?
Tusomeni maandiko hayo, mambo ya watu waliopita si yanatuhusu nini? Sisi tunataka maandiko yanavyosema. Mungu sikashusha kitabu na akasema kitabu hiki si ndio uongozi? Unaambia nikasome huko, nikasome na nisomeshana.
Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hatuna cha kujifunza. IPM inabidi aje kwetu maulama, wanazuoni wa Kristo tuko hapa. Mimi ni mchungaji Medard Kiabashasa. Nafahamika sana kama Kiabashasa. Mara nyingi wengine Medard wengi hawaelewi Kiabashasa. Wanifahamu. Waje tumfundishe ABC kwamba unapotoka unachoingiza kwenye maana Kristo ni ushirikina, syncretism unafanya. Wewe ulikuwa ni Muislamu ukati na maulama, ndio maana mkamuuliza historia yake nzima.
Mimi sifundishi mihemuko, sifundishi misisimko kwamba pokea gari, pokea mume, pokea nyumba, no. Mimi nakufundisha sheria na kanuni za maisha. Alafu hizo sheria na kanuni za maisha wewe utazipima kwa akili yako. Anachokiongea IPM kina make sense au ni ujinga, au ni ujinga.
Anapotosha, na siku ya mwisho ataulizwa. Na siku ya mwisho ataulizwa.
IPM.
Kwa nini unapotosha watu? Unaowafundisha hayo uliyapata wapi? Anitafute. Aje akae chini nimfundishe.
Kwa hiyo siku za mwisho ataulizwa IPM.
Ataulizwa IPM.
Kwa nini ulifundisha hivi?
Ulifundisha uongo, vitu ambavyo hivi havikuhusu maagizo ya Kristo kwenye Agano Jipya. Ukachukua Agano la Kale, maelekezo ambayo yalihusu wana wa Israeli, ukaja kubandika kwenye kanisa.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni mchungaji Medard. Nimefika hapa tufanye naye mahojiano baada ya kauli ambayo alizungumza Sheikh Shafi kwamba ibada ya kuchinja ni halali na wala sio haramu. Akimuunga mtumishi wa Mungu Prophet IPM, yani Sheikh Shafi alimuunga mkono Prophet IPM katika ibada zake za kuchinja, yani kafara. Nikaona nije hapa nifanye mahojiano na mtumishi wa Mungu Medard. Huyu hapa nakwenda kuzungumza alichozungumza Sheikh Shafi kwamba ibada za kafara ni halali. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Habari za huduma?
Tunashukuru Mungu ni mwema.
Tumekutana tena.
Tumekutana tena, Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Nimekuja kwako tuzungumze kuhusu alichozungumza Sheikh Shafi kwamba Prophet IPM yuko halali kabisa kuhusu ibada zake za kuchinja, yani kafara. Na wewe ulizungumza kwamba Prophet IPM sio mtumishi wa Mungu, hayuko sahihi kabisa na huduma ya ibada za kuchinja. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kuzungumza.
Nashukuru kwa swali zuri. Ni kweli niliona jinsi ambavyo Ustadhi Shafii alivyokuwa akijaribu kufundisha kuhusu Pasaka wakati anamuunga mkono IPM ya kwamba anapofanya zile ibada zake za kuchinja ni sahihi kwa mujibu wa Biblia. Na akaweka lawama kwa kusema Wakristo hawasomi Biblia, kwamba IPM anawafundisha Biblia. Kwa hiyo akanukuu maandiko mawili, Kumbukumbu la Torati sura 16 na kitabu cha Kutoka sura 12.
Ambako Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu atakapokuwa ameweka jina lake huko na nyumba yake imejengwa hapo, mtakuwa mnamchinjia Bwana Pasaka kila mwaka. Na akasoma kitabu cha Kutoka sura 12 kinachoelezea habari ya namna gani Pasaka achinjwe. Sasa haya maandiko aliyokuwa anafundisha kwamba ni halali kwa mtu wa Biblia kuchinja kwenye Pasaka na Pasaka maana yake ni kuchinja, si kweli. Sababu Shafii ni Muislamu, mambo ya Biblia hayajui kabisa, afahamu chochote, kwa sababu yeye anapoona imeandikwa tu anabeba kama ilivyo.
Hayajui kabisa,
Labda nikwambie mtangazaji na watazamaji, Biblia sio kama gazeti tu la Nipashe au Mzalendo, kwa unaweza ukasoma ukaelewa kilichoandikwa. Biblia ina kanuni zake namna ya kufasiri maandiko, na ndio maana kuna kanuni 10 za kufasiri, za kutafsiri Biblia. Zipo kanuni 10 za kutafsiri Biblia.
Kanuni 10.
Zipo kanuni 10. Kuna kanuni ya uvuvio, kuna kanuni ya utii, kuna kanuni ya maagano, kuna kanuni ya muktadha, kuna kanuni ya yaliyomo, kuna kanuni ya kifarume, kuna kanuni ya maagano, kuna kanuni ya mifano. Unaona hivyo? Sasa hizi kanuni zote zina kusaidia kujua unapotafsiri maandiko. Nimeona kilaumu sana Shafii kwamba Wakristo hawasome Biblia bali wachungaji wanawasomea na wanatoa vichwani mwao. Hiki kitu si kweli, ni lawama ambazo hazina msingi, na yeye akaingia kwenye kosa lile lile la kusoma maandiko bila kujua. Unajua, unaposoma andiko, tunapoingia kwenye kanuni ya muktadha ambayo ni kanuni moja kubwa kabisa. Kanuni ya muktadha imegawanyika sehemu mbili. Kuna muktadha wa kihistoria na muktadha wa kimaandishi. Ukija muktadha wa kihistoria, jambo la kwanza lazima uangalie huyu aliyeandika ni nani na alimwandikia nani.
Ni muktadha huo.
Nani aliandika? Kwa mfano unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 16, swali la kwanza, nani aliandika? Alimwandikia nani? Na alipomwandikia, lengo hasa kiini cha kumwandikia ujumbe huu kilikuwa ni nini? Na fundisho kubwa ambalo lilikuwa kwenye ule ujumbe lilikuwa ni nini?
Okay.
Sasa ukishagundua hayo ndipo utaweza kuwa na tafsiri sahihi. Huu ni muktadha wa kihistoria. Muktadha wa maandishi, maana yake unaangalia maandishi yaliyotangulia. Kwa mfano, kama unasoma sura ya 16 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni lazima uangalie sura ya 15 alafu uje sura ya 17 pale mpaka 18 uone hasa historia nzima inahusu nini. Hapo ndipo unaweza ukatoa maelezo au tafsiri iliyo sahihi. Ukija kwenye kanuni ya yaliyomo, unaangalia yaliyomo ndani ya yale maandishi yanahusu nini hasa na yanamhusu nani na kwa nini. Tukiangalia huyu mwanakondoo aliyeelekezwa kuchinja wakati wa Pasaka inaanzishwa rasmi duniani na Mungu mwenyewe kupitia Wayahudi. Mungu anawaelekeza kwamba mchukue kondoo wa mmoja, watakaa kama familia, watamchinja. Na anasema anapomchinja asimvunje mfupa, alafu ile nyama wataioka na watakula ile nyama na mboga za uchungu. Ila tuone IPM akila nyama na mboga za uchungu Hatuoni hiyo.
Hatuoni.
Kama nafuata andiko hili, ilibidi zile nyama wale na mboga za uchungu. Sasa andiko hili la Kutoka sura 12 ni andiko nanyi mtamweka, anasema nanyi mwanakondoo wenu atakuwa hana dosari, dume wa mwaka mmoja mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote na mkutano wa Waisraeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika mzingiti, kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Kwa Mungu, lengo la kuambia wa mabwana wachinje huyu mwanakondoo, Mungu alikuwa anafanya nini? Baada ya kumwambia Farao aachie wana wa Israeli, akakataa.
Awaachie.
Mungu akawakataa kuachia. Mungu akamletea mapigo 10, mapigo 9 yote akagoma, vyura kujaa juu ya nchi, kuleta nzi juu ya nchi, maji kuwa damu, chawa, mvua za mawe. Bado Farao akawa mgumu kuachia wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi chini ya Nabii Musa. Mungu akamwambia Nabii Musa, limebakia pigo moja la mwisho, ambalo pigo hili nikilifanya lazima moyo wa Farao utalegea na atakubali kuachia wana wa Israeli waende katika nchi ahadi. Na ile akasema pigo hili litaleta athari kwa kila mmoja. Maana nitaua wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama. Wote watafyekwa, nitamwagiza malaika wa mauti, atafanya kazi hiyo usiku wa manane. Sasa ili nyinyi wana wa Israeli, watoto wenu wazaliwa wa kwanza wasife wa mnyama na mwanadamu, iwe nusura kwenu, inabidi mchinje mwanakondoo, alafu mtampaka kwenye miimo ya milango na kizingiti cha juu. Yule malaika Wa mauti akipita usiku wa manane anapoangamiza wale firstborn wa wanadamu na wanyama kwenye nchi ya Misri, nyinyi atapita juu ya nyumba zenu. Akishaona damu kwenye miimo miwili na kile kizingiti, atajua ni nyumba ya Mwisraeli ya Mwebrania, hataweza kuangamiza, atapita juu. Kwa ndio ikaitwa pass over. Pass yani kuvuka juu ya, atapita juu ya nyumba zenu, atenda nyumba ya jirani ambayo si Mwisraeli, atafanya maangamizi pale.
Hiyo ndio maana ya Pasaka.
Ikaitwa pass over, kupita nyumba, ndio maana Pasaka.
Okay.
Pass over, kupita nyumba za wana wa Israeli salama bila kuleta nini? Uangamifu.
Okay.
Kwa hiyo akasema ishara itakayompa malaika wa mauti kwamba hii nyumba ni ya Mwebrania, yule mwana kondoo mliyemchinja mtaipaka damu, au mwana mbuzi mliyemchinja mtapaka damu kwenye miimo miwili na kile kizingiti cha juu. Hiyo ndio ilikuwa pointi kubwa, kupata damu ya kupaka kwenye miimo na kizingiti cha juu, ili yule malaika wa mauti asiangamize nini? Wazaliwa wa kwanza wa Waebrania. Hiyo ndio ilikuwa pointi kubwa.
Okay.
Sasa ndio Mungu anawaagiza hapa. Sasa na kweli baada ya kufanya vile, wakacha wale wanyama wakapaka damu, malaika akaja usiku kweli akavuka nyumba ya zile za Waebrania akuua watoto wao wa kwanza, ila akawa anaangamiza nyumba ambayo ilikuwa haijapakwa. Na Mungu aliwaambia Mwebrania atakayezubaa akashindwa kupaka nyumba yake damu, malaika akija angalie ni kufyeka tu.
Mwebrania.
Yani Mwebrania atakayezubaa akashindwa kufuata maagizo haya ya kupaka damu kama ishara ya hatari ya kumwelekeza malaika kwamba hii nyumba ni ya Mwebrania usiangamize, sisi tunapaswa kuwa na nchi ya ahadi tunaoteswa na Farao na yeye atakwenda na maji. Wote wakafanya vile. Walipokuja malaika usiku, zile nyumba akazipita juu bila kuleta maangamizi ama uharibifu katika zile nyumba za nini, za Waebrania. Sasa hiyo ni sura kutoka sura 12 ndio agizo linatoka mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza linatoka. Sasa Mungu baada ya kulifanya ile tukio, Mungu ikabidi amwambie Musa ili jambo wataliendeleza baada ya kutoka katika nchi ya Misri. Ukisoma ile sura 12 hiyo Kutoka mstari wa 24 nasema hivi: nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoushika utumishi huu, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainamishwa vichwa na kusujudia. Kwa Mungu anawakumbusha, mkienda mweke kumbukumbu watoto wenu, maana hawakuona wala wakujua jinsi mlivyokombolewa. Sasa kila mwaka mtakuwa mnachinja mnyama, ila hawapaki damu tena. Kumbuka, mtachinja mnyama, mtamuoka, mtamla tu na mboga za uchungu, ila damu haipakwi tena.
Okay.
Sasa watoto wakiwauliza baba, mbona kila mwaka tunachinja mnyama, tunamuoka, tunavunja mfupa, ili tukio manake nini? Anasema mtawakumbusha, jamani, babu zetu walikombolewa kutoka Misri kwa mnyama alichinjwa, damu ikapaa kwenye miimo. Alipokuja malaika akapita juu, pass over ya nyumba zetu, tukabaki salama.
Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 16 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Taurati 16:1 inasema hivi, anaambiwa Musa, utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako, nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako. Mbona neno hilo? IPM anabana hapa. Umeona Biblia hii? Ndio maana nasema Wakristo wasome, wasisomewe. Achinje nini sasa? Katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana Mungu wake apakalishe jina lake. Umeelewa? IPM sasa anabana hapa.
IPM anabana kwenye maandiko hapo.
Hii hapa maandiko 16:1 Kumbukumbu la Taurati. Lakini akitoka hapo yule bwana anawafundisha sana wajue Biblia, anakuja katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Hapa kuna historia ya Kiislamu hapa. Hii utakuwa mwezi wa kwanza, na sisi kuna funga tunaita Ashura, inakuwa mwezi 10 mfungo 4 mwezi wa kwanza. Semeni na mkutano wote wa Israeli, unanifuatilia? Mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu, tarehe 10, kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Masharti hayo eh? Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, ikaenda Ikaja mpaka siku hii hapa. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Umeelewa? Pasaka hii. Umenipata hiyo? Watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Ile nyumba ya wana wa Israeli mkichinja, mtachukua damu mtapaka kule. Umeelewa? Juu kule na huku mtapaka. Watakula nyama yake usiku ule ule. Masharti imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu, msile mbichi wala ya kutokosa majini, bali imewekwa motoni na kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitachosalia hata asubuhi mtakichoma moto. Tena mtamla hivi. Pasaka hiyo. Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu kwanza.
Hapo ndo mnakula
Mnakula hapo mmefungwa viuno, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka haraka. Biblia inasema ni nini?
Pasaka ya Bwana.
Umeona?
Pasaka ya Bwana.
Pasaka ya Bwana ndio ipo hivi.
Kwa hiyo kumbe Pasaka ni kuchinja.
Pasaka ni kuchinja, ndio Biblia inavyosema.
Okay. Sawa, lakini Sheikh Shafi alisoma andiko lingine.
Ndiyo Kumbukumbu za Torati sura ile ya 16. Vizuri sana mwandishi, nashukuru nakumbuka, una kumbukumbu nzuri. Sasa ili andiko jinalo lisoma ambapo Kumbukumbu la Torati sura ya 16, na unaposikia neno kumbukumbu la Torati au kumbukumbu la sheria, maana Torati maana yake sheria.
Okay, Torati ni sheria.
Torati ni Kiebrania, maana yake ni sheria. Ungeweza kusema kumbukumbu la sheria.
Okay.
Sasa kwa nini inaitwa kumbukumbu la sheria au la Torati? Ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 40 ambao wana wa Israeli walitoka Misri kwenda kufika nchi ahadi, Mungu aliwapa sheria na amri maeneo tofauti tofauti. Sasa wakati Nabii Musa, Mungu ashamwambia hutoingia nchi ahadi, utakufa kabla ya kuingia. Ndipo Nabii Musa ikabidi kile kizazi kipya ambacho kwa miaka 40, kumbuka ameshazaana wengi hapa, ambao walikuwa wakati Mungu anawapa zile amri hawakuwepo. Ndio Musa akawakalisha chini kama wosia wa mwisho, anaanza kurudia na kuwakumbusha zile sheria na amri moja baada ya mwingine, vile vizazi vipya. Kwa hiyo vijana mkuwepo, tulipewa amri ya mkuelewa vizuri. Mimi naaga naondoka, Mwenyezi Mungu amesema nitakufa siingi nchi ya ahadi. Ngoja niwakumbusheni sasa sheria na amri tulizopewa, mtakapoingia kwenye ile nchi mtakwenda kuzifanyia kazi. Ndio kitu kumbukumbu la sheria. Musa anawaelekeza.
Okay.
Sasa Musa anarudia yale yale, anasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Nawe mchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Siku saba utakula naye mikate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso, kwa maana ulitoka katika nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku uliotoka nchi ya Misri siku zote za maisha yako. Musa anawakumbusha. Tumesoma kwenye Kutoka sura 12:23, Mungu anawaambia ile amri. Sasa miaka imepita mingi, kizazi kipya kijui, ndio Mungu anawakumbusha kwa mara ya pili, kizazi kipya.
Kwa mara ya pili.
Musa anakaribia kufa, anaambia mtakapokwenda mtamchinjia Bwana Pasaka. Yaani maana yake yule mnyama mtafanya kumbukumbu ya kile kilichofanywa na baba zenu mpaka Mungu akawatoa katika nchi ya Misri.
Okay.
Ni kumbukumbu ya uhuru wenu kutoka utumwa wa Farao. Na hiyo uhuru upatikanaje? Ndio maana nchi nyingine, kwa mfano waliopambana kama Afrika, kuna waliotumia mikuki, waliotumia mishale. Ndio maana ukuta nchi nyingine zimejenga makumbusho, wameweka mishale, mikuki. Ukiwauliza wale ile nchi, kwa nini mnaweka mishale na mikuki? Wanakuambia ni kumbukumbu kwamba baba zetu walipigana au babu zetu kutumia mishale na mikuki kumuondoa mkoloni. Kwa hiyo tunaenzi sana, tunaheshimu sana kitu hiki, tunaikumbuka. Kuna Musa anawaambia mtafanya hilo tendo la kumchinjia Bwana Pasaka, yaani yule mwanakondoo, kama kumbukumbu ya kukumbuka jinsi ambavyo baba zenu, babu zenu waliokolewa kutoka Misri.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa lengo, ndio ilikuwa lengo. Na wala tuone akiwaambia mtakuwa mnapaka damu kila mwaka kwenye miimo ya milango, hapana. Hiyo ndio ilikuwa lengo, kufanya kumbukumbu tu kwa wana wa Israeli wa Yahudi mpaka leo tunavyoongea. Ikifika Pasaka huwa wanafanya tendo hili, na watu wakiwauliza kwamba tunafanya hili kama ukumbusho. Na lengo ni nini? Unajua, Ili watoto wao ambao hawajui chochote waendelee kurithishana kwamba jamani, sisi hatukuja hapa hivi hivi, Mungu alifanya kazi kubwa ya kutukomboa kupitia kumchinja mwana kondoo na damu kupaa kwenye miimo. Na anapochinjwa mwana kondoo kila Pasaka kwa Ibrania mpaka leo, baba mwenye nyumba anakaa kutoa elimu kwa wanae, kuwafundisha ukweli wa nini, kwa nini wanachinja huyo mnyama wa Pasaka. Kwa IPM kujificha hapa na hata Shafii kumuunga mkono ni kutokujua maandiko. Nimeelezea kwamba kanuni ya maagano kwenye kanuni za kutafsiri maandiko kuna kanuni moja ya kanuni ya maagano, ndio inabidi uangalie. Ili kwa agano la kale, ili ni agano la kale, kanuni yake ilikuwa ni hiyo kwa wana wa Israeli.
Agano la Kale,
Na sisi leo hatuishi katika agano la kale, tuna agano jipya. Je, agano jipya linatuelekeza tuendelee kukumbuka sikukuu ya Wayahudi hiyo ya ukombolewa Misri kwa kuchinja mnyama? Jibu ni hapana.
Okay. Sheikh Shafi anasema kwamba Wakristo hamjui Biblia, hamsomi Biblia.
Ni kweli anasema hivyo, nimeona akisema hivyo, anachosema akijui. Ndio maana nimesema yeye right angejua ambacho nimekieleza hapa, asingetumia maandiko kuhalalisha ibada za IPM. Nimeeleza maandiko haya yalikusudia nini. Wakristo wachungaji tunajua sana Biblia. Issue sio kusoma imeandikwa. Hata Shafii asikimbilie imeandikwa. Issue imeandikwa ndio ilikusudia nini? Issue nilikusudia nini? Ndio pointi ya msingi. Kwa sababu upotoshaji mwingi wa Biblia umetokana imeandikwa, imeandikwa. Issue sio hiyo. Kwa mfano, imeandikwa anayekupiga shavu la kushoto geuza la kulia. Kwa hiyo mtangazaji atakuja mtu akuchie vibao, alafu ukimuuliza vipi, atakwambia imeandikwa nikipiga kushoto geuza kulia. Aya, imeandikwa anayekunyang'anya, anayekulazimisha mwendo wa maili 1 nenda naye maili 2. Imeandikwa anayekunyang'anya koti mwachie na kanzu. Imeandikwa anayekuja kukukopa usimpe kichogo. Imekaandikwa anayekuomba usimnyime anachokuomba. Huyo mtu anakuomba nipe simu yako, uchikasema imeandikwa usimnyime, utampa simu mtu mtangazaji?
Hapana.
Aya nyumbani mtangazaji, naomba nipe nyumba yako, vipi? Imeandikwa anayekuomba usimnyime. Utakubali tu?
Hapana.
Lazima ujue kama anasema kila kuombaye usimnyime, kwani alisema hivi? Lengo fundisho kuu lilikuwa ni nini? Alikuwa anakusudia nini? Kwa hiyo upotoshaji wa maandiko, hata imani potofu nyingi kwenye Biblia zinazuka kwa kusingizia imeandikwa bila kujua lengo la mwandishi na nini sababu nzuri ya kusema vile, alichokusudia ni nini. Kwa hiyo sio imeandikwa, ilikusudia nini?
Okay.
Au ililenga nini?
Sawa. Nadhani ulisikiliza ile kauli ya Sheikh Shafi kwamba Wakristo wengi wachungaji ni vyema mjifunze baadhi ya vitu kwa Prophet IPM, kwamba anachofundisha Prophet IPM anafata Biblia, anafata maandiko, yani kama hivyo kuchinja, kutoa kafara, yote ni maandiko na vyote hivyo vilifanyika.
Nimeona akisema hivyo. Nimesema huyu Shafi ni Muislamu na IPM alikuwa kwenye Uislamu. Na ndio maana niliwahi kuambia kwenye interview fulani kwamba naomba mwaka mmoja IPM, wewe ulipoamua kuingia kwenye Ukristo ni nani baba yako wa kiroho? Hiyo ni A. Na nani aliyekufundisha ABC ya Ukristo? Na kwa muda gani? Na ulielewa kiwango gani? IPM alipotoka kule hakukaa chini ya malezi mazuri ya kuweza kujifunza ABC ya Ukristo kwa undani. Ndio maana anakurupuka kama unavyoona Shafi. Hata Shafi angekuwa Mkristo leo na hata kurupuka vile vile maandiko hayo hayo imeandikwa, imeandikwa.
Sheikh Shafi.
Hata akiwa Mkristo leo na hata kurupuka vile vile imeandikwa, imeandikwa. Issue sio imeandikwa imekusudia nini? Sisi kama wachungaji hatuna cha kujifunza kwa IPM. Yeye anapotosha maandiko kwa kufuata imeandikwa bila kujua ilikusudia nini.
Ina maana kwamba wachungaji hamwezi kujifunza chochote kwa IPM.
Cha kujifunza hakipo.
Hakipo kabisa.
Kwa sababu anaanzisha mafundisho yaliyo kinyume na Biblia, yaliyo kinyume na imani ya Kristo. Bali kwa mtangazaji, kumekuwa na tabia ya mtu ana mambo yake kichwani mwake aliyobuni mafundisho yake ambayo ni kinyume na maandiko. Sasa anatafuta maandiko na anayalazimisha yaunge mkono mawazo yake, manake maandiko yaseme yasichosema. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hatuna cha kujifunza. IPM inabidi aje kwetu maulama, wanazuoni wa Kristo tuko hapa. Mimi ni mchungaji Medard Kiabashasa. Nafahamika sana kama Kiabashasa. Mara nyingi wengine Medard wengi hawaelewi Kiabashasa. Wanifahamu. Waje tumfundishe ABC kwamba unapotoka unachoingiza kwenye maana Kristo ni ushirikina, syncretism unafanya. Wewe ulikuwa ni Muislamu, Ukaa chini ya maulamaa, ndio maana mkamuuliza historia yake nzima, ambako kama kwa mfano akifuata andiko la kuchinja Pasaka, si ndio? Mungu anawaagiza wakichinja Pasaka wale familia kama familia, tena watafute kondoo wa mwaka mmoja.
Okay.
Kama ni mbuzi wa mwaka mmoja, kama mbuzi IPM au mbuzi unaochinja na kondoo wana umri wa mwaka mmoja, na wasiwe na hila yoyote, yani wasiwe na kasoro yoyote.
Mmoja.
Kama ni mweupe ni mweupe, kama ni mweusi ni mweusi tu, asiwe na baka au doa lolote wala udhaifu aina yoyote. Muulize unavyochinja wewe unafuata kanuni hizo. Na pili, kwa mujibu wa andiko hili, kama kuchinja unakofuata hapa kunaagiza yule mnyama kwanza asitokoswe na wala asiliwe mbichi, iokwe, yani kama tunaita ndafu, alafu iliwe na mboga za uchungu. Na maana kula kwa mboga za uchungu ni kukumbuka mateso na maumivu aliyopitia Misri. Je, unafuata kanuni hizo? Kama andiko ni hili, hebu fuata kama anavyoelekeza basi. Wachinje wale familia, tena wasimlaze mpaka asubuhi, sharti aliwe siku hiyo hiyo kabla kujaja asubuhi, kinachobakia kiteketezwe kwa moto. Je, IPM unafuata masharti haya? Unaweza ukaona ndugu mwandishi, kama anafuata andiko hili, mbona atimize hivyo sema basi? Kwa amechukua ile andiko paka kuchinja akiwa na agenda yake ya siri. Kwa hatuna cha kujifunza kwa IPM kwa sababu anafundisha vitu ambavyo ni kinyume na Ukristo, ni kinyume na maandiko.
Okay. Labda watu wanaomwamini unawaweka kwenye wakati gani?
Wanaomwamini wasipopata neema ya kujua ukweli ndio wamepotea hivyo. Ndio wamepotea hivyo.
Okay. Kwa hiyo wanaomwamini IPM wanapotea.
Yaani kama wasipopata neema ya kujua kweli hii, ndio maana mnafanya mahojiano kama haya ili kuwasaidia wale watu. Kwamba sikujie mtu na kusema imeandikwa hii. Mwambie imeandikwa ilikusudia nini. Kwa mfano kuna mambo mawili kwenye Biblia. Kuna exegesis na hermeneutics. Exegesis ni uchunguzi wa kujua huyu mwandishi, kwa mfano Musa amewaandikia wana wa Israeli, alikusudia nini, kuwafundisha nini, na ujumbe huu wale waandikiwa wa kwanza wana wa Israeli waliuelewaje ule ujumbe. Ukishaelewa yote, ukiyachimba hayo, unakuja kwetu sisi leo. Sisi kama Kristo, je, kuna cha kujifunza au kuna maelekezo yanayotuhusu na sisi leo? Kama kuna maelekezo yanayotuhusu na sisi leo, tuyafanyeje? Au maelekezo maana vile ujue kuna maelekezo ambayo yaliwahusu wana wa Israeli tu na yakaishia hapo. Lakini kuna maelekezo pia ambayo yaliwahusu watu wote. Kwa mfano maelekezo ya maadili na uadilifu, hata kama yapo kwenye Agano la Kale bado na sisi yanatuhusu. Maelekezo ya uadilifu na maadili bado yanatuhusu mpaka Wakristo, japo yapo Agano la Kale. Lakini yako mambo yaliyohusu manabii tupu, kuna mambo yaliyohusu makuhani tu, kuna maagizo yaliyohusu wafalme tu, kuna maagizo yaliyohusu wana wa Israeli peke yao, kuna maagizo yaliyohusu watu wote. Unaposoma maandiko lazima ujue haya maagizo yanahusu wafalme, yanahusu manabii tu, yanahusu Waisraeli peke yao, yanahusu watu wote na kwa wakati gani.
Okay.
Sio anakurupuka tu kujisomea, utapotea. Biblia ni poli zito, linahitaji mwongozaji wa kukuelekeza kwamba hili agizo liliwahusu. Kwa mfano tunakuta kwenye Biblia Mungu anamwagiza Nabii Isaya, anamwambia nenda katabiri juu ya Israeli, kavue nguo yake kama ulivyozaliwa, utembee uchi wa mnyama kwa muda wa siku 3, unazunguka mji. Nabii wa Mungu anaelekezwa avue nguo atembee uchi kabisa.
Nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu, Nabii Isaya aliagizwa atembee uchi bila viatu pekupeku, kwamba watakapokuuliza kitendo hiki maana yake nini, fundisho lake maana yake nini, uambie kwa kuwa mmekataa kumsikiza Bwana Mungu wenu, hivi ndivyo mtakavyochukuliwa mateka na uchi bila viatu na maadui zenu. Sasa leo utakuja na andiko hilo, sema unaona imeandikwa hapa, kwa sababu unavua nguo unatembea Dar es Salaam uchi. Unapoulizwa imeandikwa Mungu ameweza kuvua nguo. Aliyeagizwa ni Isaya, na fundisho lilikuwa ni kwamba wana wa Israeli wajifunze kwamba wasipomtii Mungu na kufuata amri zake watapelekwa uchi kwa aibu, kama alivyokuwa mtumishi wa Mungu amekwenda kutabiri. Maana zamani walikuwa wanatabiri kwa vitendo. Sasa wewe utachukua andiko hilo useme imeandikwa tembee uchi. Hapana. Kwa hiyo unaposoma Biblia hatuna cha kujifunza kwa IPM. IPM anabidi aje tumfundishe, anapotosha, na siku ya mwisho ataulizwa. Na siku ya mwisho ataulizwa.
IPM.
Kwa nini unapotosha watu? Unaowafundisha hayo uliyapata wapi? Kwa nini ukaa chini wanazuoni? Ndio maana mimi na kila siku anitafute.
Aje akae chini nimfundishe.
Kwa hiyo siku za mwisho ataulizwa IPM, kwa nini ulifundisha hivi?
Atauliza IPM, ulifundisha uongo, vitu ambavyo hivi havikuhusu maagizo ya Kristo kwenye Agano Jipya. Ukachukua Agano la Kale, maelekezo ambayo yalihusu wana wa Israeli, ukaja kubandika kwenye kanisa.
Okay. Lakini namna mnavyomkosoa IPM bado hajaacha ibada za kuchinja. Unadhani kwa nini?
Unajua mtu akishaamua kupotoka na akajiaminisha kwamba uko sahihi, pia usahau kwamba shetani yupo kazini. Lengo la shetani kupoteza watu wasijue utaratibu wa Mungu wa kweli.
Shetani.
Kwa hiyo akishamwingia Ibilisi, na kwa kuwa IPM ana agenda yake ya siri, anachinja makafara yale ya wanyama, anaweka manuizo anojua yeye, alafu jumba bovu anawaangushia watoto yatima wakale zile nyama.
Prophet IPM unadhani labda anaweza akakutafuta mkakaa chini mkazungumza?
Yaani kama uko tayari anitafute, namba zangu unazo, tuzungumze, nimuelekeze unachokifundisha huko wrong. Sisi wa Kristo haturuhusiwi kuchinja habari ya mnyama wa Pasaka. Sasa kuna kitu ulisema Shafii alikiongea, nimekumbuka kwamba Yesu alikula Pasaka na Yesu alisherehekea Pasaka. Ni kweli. Ni Pasaka ipi? Ni Pasaka ya Wayahudi. Kumbuka Yesu kwa jinsi ya mwili, Yesu kwa jinsi ya mwili alikuwa ni Myahudi, na kabla ya kwenda msalabani ili aanzishe rasmi Agano Jipya alitembea katika sheria kadhaa za Kiyahudi, na ndio maana alikubali kula Pasaka, yule mwanakondoo aliyechinjwa wa Pasaka, kukumbuka ile tukio. Yesu akala Pasaka Kiyahudi, na wakati anakula Pasaka ya Kiyahudi pale pale, kumbuka Yesu alikula Pasaka siku kwenye juma la Pasaka ya Kiyahudi, na kumbuka Yesu yeye mwenyewe alikuja kuuawa kwenye hiyo wiki ya Pasaka hiyo hiyo. Hiyo ilikuwa ni mpango wa unabii utimie vizuri, kwamba alipokula Pasaka ya Kiyahudi ya kukumbuka utumwa, kukumbuka wana wa Israeli kutolewa kwenye utumwa wa Misri na kuja kwenye nchi ya ahadi. Nilikwambia toka mwanzo kipindi fulani kwamba ile Pasaka ilikuwa ni kivuli cha Pasaka halisi ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokula Pasaka ile ya Kiyahudi, pale pale katikati ya sheria Pasaka hiyo akaanzisha na kutimiliza Pasaka halisi iliyokusudiwa.
Okay.
Yaani baada ya kula ile Pasaka Kiyahudi, walipokuwa akila ile Pasaka ile, akatoa mkate akaubariki, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe akashukuru, akawapa akasema, kunyweni nyote hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa Yesu akaanzisha pale pale agano jipya, akaanzisha Pasaka mpya ya damu yake na mwili wake atakapokuwa ameuawa.
Okay.
Ndio maana sisi kama Kristo leo na sisi watu tunafanya kumbukumbu ya kukombolewa kutoka utumwa wa dhambi kuingia kwenye utumwa wa Mungu. Kumbuka Waisraeli walikombolewa kimwili toka utumwa wa Farao kwenda kwenye nchi hadi Kanaani. Lakini baada ya Yesu kufa, sisi wa Kristo tukawa tumekombolewa kutoka kwenye utumwa wa shetani na kuja kwenye utumishi wa kimungu. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini kwenye wakati wa Pasaka? Na sisi tunafanya kumbukumbu ya tukio la Yesu kufanya nini? Kusulubiwa. Je, tuchinje nini? Tumchinje Yesu tena?
Hapana.
Kama ingekuwa ni agano jipya kufanya kumbukumbu ya kuchinja, basi tutakuwa tumchinje Yesu kila siku. Yesu aje tumchinje kila mwaka. Lakini tunafanya nini?
Basi mimi
Tumeagizwa kwenye Wakorintho wa kwanza 11:23 tunaambiwa hivi, tunachoagizwa ni hiki tukifanye kila wakati wa Pasaka. Anasema mnapokula ule mwili na damu, kushukuru akamega mkate, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliowapa ninyi. Ni Wakorintho wa kwanza 11:23 hadi 24. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hii baada ya kula akatwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kunywa kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana atajapo. Kwa hiyo sisi tunaita meza ya Bwana, inaita sakramenti.
Okay.
Tunaposhiriki ile Hata wakati wa Pasaka hapa Ijumaa Kuu tulifanya hivyo, tukashiriki mkate na damu kama kumbukumbu ya Yesu alivyo kibibilia. Yesu kibibilia ni kwamba Yesu alivyokwenda msalabani alihesabika amechinjwa, kwamba ni mwanakondoo aliyechinjwa.
Okay.
Alichinjwajwe? Alichinjwa kwa staili ya kutundikwa msalabani. Je, maneno yangu ni kweli hayo? Hebu nisome andiko, maana wewe unapenda maandiko. Unajua kuna maandiko ambayo yako wazi, yako maandiko ambayo yako wazi kabisa. Ufunuo sura ya 12. Maana wataulizwa unaposema kwamba kitendo cha kutundikwa alihesabika kwamba amechinjwa kwa andiko gani? Usome Ufunuo sura ya 5, nianzie ule mstari wa 11, lakini nianzie mstari huu. Anasema, hebu nianzie mstari wa kwanza, watazamaji wapate maana nzuri.
Sawa sawa. Okay.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu hiki na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho na kukitazama. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia usilie. Huyo alikuwa ni Yohana, huyo alikuwa ni Yohana. Yuko kwenye maono kisiwa cha Patmo anaonyeshwa. Mmoja wapo wale wazee akaniambia usilie Yohana. Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda naye apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba, macho saba, ambayo ni roho saba za Mungu zilizotuma katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mikono ya kuume kwake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao akiwa na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya takatifu. Na wakaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitoa kitabu hicho na ukifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila, jamaa na mataifa, ukafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi. Unaweza ukaona kwamba kitendo Yesu kwenda msalabani ni kwamba alihesabika amechinjwa.
Okay. Kitendo cha Yesu kwenda msalabani?
Ilihesabika amechinjwa. Yaani alichinjwa kwa sababu kutundikwa msalabani.
Okay.
Ndio maandiko yanasema. Sema kwa damu yako ukanunua makabila na lugha na watu wote waje kwa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchinja, maana tayari Yesu alishachinjwa kwa ajili yetu.
Okay.
Ukiona mtu anachinja leo kwa ajili ya Pasaka kwamba ni kumbukumbu, si mwana kama IPM, huyu afanyala alijui ana agenda yake ya siri.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Asante sana.
Amina.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.